Gilly Bonny Online TV.
Jambo la kwanza, inawezekana Watanzania au wana Dar es Salaam hamjawahi kusikia kitu kinachoitwa homa ya ini, na inawezekana pengine hamjawahi kukutana na mtu ambaye ameathiriwa na virusi vya homa ya ini, na inawezekana pengine hamjawahi kumkuta mtu ambaye amekwishaugua homa ya ini. Tumeitana leo ili tuje tuelezane vizuri sana kwamba Wizara ya Afya kupitia mpango wake kabambe wa kudhibiti ukimwi, magonjwa ya ngono pamoja na homa ya ini, wameandaa kwa kushirikiana na mkoa wa Dar es Salaam maadhimisho ya homa ya ini ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 25 ya mwezi wa 7 2025, 2024 mpaka tarehe 28 mwezi wa 7 2024. Maadhimisho haya yanategemewa kufanyika katika viwanja au pale Sinza Darajani Ubungo, Sinza Darajani Ubungo, kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi kuendelea, lakini mpaka tarehe 28 ya mwezi wa 7 2024. Ndugu waandishi wa habari, inawezekana hamjawahi kusikia hatari ya homa ya ini, na inawezekana hamjawahi kusikia kazi za ini katika mwili wa mwanadamu. Hebu nitumie nafasi hii kuwaita, kuwaalika wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kujitokeza Sinza Darajani tarehe 25, yaani kuanzia hivi ninavyozungumza, kesho, kesho kutwa mpaka tarehe 28, kutana na madaktari bingwa kutoka hospitali zetu na kutoka Wizara ya Afya, wakupe masuala kadhaa yanayohusiana na homa ya ini. Lakini siku hiyo au siku hizi nilizokushazitaja, nini kitakachokuwa kinafanyika hapo? Moja itakuwa ni upimaji wa homa ya ini au virusi vya homa ya ini pamoja na chanjo, ikiwa ni pamoja na upimaji wa magonjwa mengine kwa kadiri ambavyo madaktari wetu watakuelekeza. Ninakusihi Mtanzania na mwana Dar es Salaam ufike katika viwanja hivi upate kupima, kupata chanjo, kwa sababu magonjwa haya ni hatari. Sambamba na hilo, nihitimishe kwa kusema neno moja kidogo sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kupanua na kuboresha sekta ya afya, ikiwa ni pamoja na kuamini kuwa Tanzania isiyokuwa na rasilimali watu nzuri haiwezi kukua. Maana yake kampeni hii na maadhimisho haya yanalenga kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuboresha rasilimali watu katika nchi ambayo itaepuka magonjwa kadhaa yakiwemo homa ya ini. Na kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu anategemewa kuwa mgeni rasmi katika kilele cha maadhimisho hayo, yaani tarehe 28 ya mwezi wa 7 2024. Haijazoeleka hata kidogo kuwa kwenye kampeni za magonjwa haya ya homa ya ini, lakini nataka nikueleze ukweli ndugu yangu Mtanzania kwamba mwili wa mwanadamu na biolojia yake iko very complex. Ni jambo ambalo haliwezi kuelezeka kwa sauti moja, lakini fika tarehe 25, 26, 27 na 28 Sinza Darajani Ubungo upate kueleweshwa. Kuna magonjwa kadhaa ambayo inawezekana ini likidhoofika ukayapata kirahisi, sumu kusagaa katika mwili wako, pengine figo kutokufanya kazi vizuri na mambo mengine mtambuka. Sasa usifanye masihara wala mizaha kwenye mwili wako, itunze afya yako ili kila jambo liweze kwenda vizuri. Mwisho kabisa, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Mkoa wa Dar es Salaam na halmashauri zake zote Wamekuja pia na kauli mbiu katika maadhimisho haya kwamba ni wakati wa kuchukua hatua au ni wakati wa vitendo. Na kwa wale msiojua Kiswahili, mnaojua lugha ya Kiingereza, wanasema it's time for action. It's time for action. Karibuni ili muweze kupata huduma hiyo. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tuunge mkono Wizara ya Afya, tuunge mkono wataalamu wa afya waliojitokeza ili kukupima, ili kukupa chanjo, ili kukupa ushauri na pengine ukawa balozi mwema kuhusiana na hiki kinachoitwa homa ya ini.
Naitwa Dr. John Regasha, ni mkurugenzi wa huduma za tiba hospitali ya taifa ya Muhimbili. Tuko hapa ofisi ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila kwa kuunganisha jitihada zetu kwa pamoja katika sekta ya afya katika kuanza maandalizi ya kusherehekea au kuadhimisha siku ya homa ya ini duniani ambayo itafanyika kilele chake tarehe 28 siku ya Jumapili, ambapo kama mlivyomsikia Mheshimiwa Chalamila kwamba waziri wetu wa afya ataadhimisha maadhimisho hayo hilo eneo la Sinza. Katika eneo la kitaalam, homa ya ini ni magonjwa ya mashambulizi ya virusi kama vile vilivyokuwa virusi vya HIV, virusi vya COVID ambavyo vyenyewe vikiingia katika mwili wa binadamu vinashambulia ini. Tofauti na magonjwa mengine au virusi vingine, homa ya ini ni ya kimya kimya, lakini madhara yake ni ya muda mrefu na yanaweza yakasababisha watu baada ya muda mrefu kuugua bila kujitambua, lakini kupata unyafuzi wa ini ambao tunaita liver cirrhosis, kupata kansa ya ini na kadhalika. Watu hawa virusi vinaweza vikakaa ndani ya mtu kwa miaka 20 bila kujifahamu, lakini ghafla tu unakuta anaanza kupata haya magonjwa nyemelezi ambao wagonjwa hawa wanakuta wamejazana hospitali. Tatizo hili ni kubwa kidunia, lakini pia hata kinchi. Takwimu ambazo tunazo hapa kwa National Bureau of Statistics tulikuwa tunafikia karibu 4% ambayo data iliyofanyika mwaka 2022. Lakini kwa takwimu za kiepidemiolojia kidunia sisi tuko kwenye ukanda wa 8%. Hii inakupa kwa watu milioni 60 ambao wako zaidi ya miaka 15, karibu watu milioni 2 nchini kwa population ambayo tunayo wanaweza kuwa wanaishi na virusi hivi vya homa ya ini. Dalili zake, kabla tujafika kwenye dalili, njia za maambukizi zinatofautiana. Homa ya ini ina makundi matano, ina virusi vinaitwa homa ya ini A, B, C, D na E, ambavyo A na E ni vinaambukizwa kwa njia ya mfumo wa chakula, kunywa maji ambayo si masafi au vyakula au salads ambazo haziko vizuri, na hizi huwa zinaleta tumbo kuuma, kuharisha, na mara nyingi sana imepelekea watu kuchanganya typhoid, malaria na magonjwa haya ya homa ya ini. Kirusi B na C chenyewe pia kinaambukizwa kwa njia za damu, njia za kuchangiana vinyembe zilizokuwa na mchanganyiko wa damu ambao una maambukizi, lakini vikiingia pia na vyenyewe unaweza ukapata dalili kama za homa, joint kuuma na kadhalika, lakini wengine pia hawana kitu chochote, na hivi vyote vinakwenda kushambulia ini. A na E inakaa muda mfupi, ndani ya miezi 6 unakuta mtu akishapona, lakini B na C kwa kiasi kikubwa sana, hasa ukipata ukiwa mtoto, vinaendelea ukubwani. Watu wengi wanaambukizwa wakiwa watoto. Maambukizo makubwa ya B yanatokana na afya ya mama na mtoto. Mama wenye hepatitis B ndio wanaoambukiza watoto, na watoto wanaishi na virusi hivi mpaka ukubwani, miaka 30 ndio wanaanza kuleta dalili zile za magonjwa nyemelezi. Watu wazima wakipata wengi wanapona, lakini pasenti ndogo ya watu wachache wanaendelea na magonjwa haya. Ndio hiyo pasenti kubwa ambayo serikali sasa imeweka msukumo wa kuanza kuleta awareness kwamba watu waanze kupima afya zetu, lakini wale ambao wanahitaji kuchanjwa wachanjwe na wale ambao watahitaji kutibiwa watibiwe.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.